Bora anakuwa mbovu, mbovu anakuwa bora. Si unaelewa?
Ndio.
Bora anakuwa mbovu, mbovu anakuwa bora.
Sasa hivi
Sisi ubingwa shehe wangu tujipanga kwenye msimu ujao.
sio msimu huu tena. Mkaushe msimu.
Kwa hizi mechi mbili TRA na JKT, nani asitaka hela?
Alipigwa 5.
Nani asitaka hela? Kama yeye kala goli 5 pale KMC JKT. Kada kaenda kwao CRDB kala 2.
Sasa hivi mechi ya mwisho ya kugombania ubingwa.
Mechi afu ndo mechi ya mwisho sasa. She wanakuambia afile munu asigale munu, watakufa wote wenyewe hao sasa.
Yanga huyo hapa anataka kombe. Yanga yule anaangalia kombe kile.
Yaani Ally Kamwe anakuambia sisi tunaangalia nafasi ya kwenda kuisaidia Yanga na ni Azam kwenye fainali.
Hawaangalii
Ah, tena mechi mbili zilizobakia washamaliza kazi.
kazi imemalizikia Zanzibar.
Kama Ebengo Shabu ndio kwenye mfumo wa ligi ya Kibongo, nani ataweza? Ahmed Ally wa JKT kocha.
Huyo huyo. Jeshini pale. Wanaenda kuchezeshwa gwaride.
Ah, gwaride gani?
Wa kutosha.
Jeshini pamegeuka sasa hivi.
Kumekuwaje sasa hivi?
Pamekuwa kama nani Manungu.
Au uwanja wa Chandimu?
Chandimu FC pale sasa hivi hamna jeshi. Yaani timu ya jeshi imekuwa kama timu ya nani ya mtaani. Watu wanajiokotea tu da da.
Kwa hiyo kesho unakubali kabisa kikombe kipelekwe.
Ah, kwa sababu lazima mechi ziishe kwa hali ilivyo, kwa sababu tumebakiza pointi 2, lazima mechi ziishe.
Sawa.
Mechi ya mwisho ndo lazima nani aamue ubingwa.
Wewe umesema Yanga hamna kumzuia sasa hivi kwenye hizi mechi mbili. Ndio nakwambia hivi, kwa hiyo kesho kikombe kipelekwe pale pale mapema.
Sasa kwa sheria na kanuni haiwezi akiwezi kupelekwa kikombe, lakini kama ingekuwa kikombe sheria na kanuni hazitumiki, ila kwa mpira wa Tanzania mimi naweza nikasema kikombe wawapelekee tu, ilikuwa haina haja ya kucheza.
Kwa wewe kwa maoni yako.
Mimi nikwambie, mamlaka kama inaweza hizi mechi mbili tuzifute za sisi na wao, wacheze wengine tu, wawape ubingwa wao, sisi tu focus kwenye CRDB finali.
Mechi gani?
Sisi tunacheza na nani? Tunacheza na Singida, tunacheza na KMC kesho.
Kesho.
Sisi tunacheza na Singida tarehe 30 na KMC wenyewe. Wao wanacheza na TRA, wanacheza na JKT. Tufute hizi mechi kwa sababu sisi ndio tunagombania ubingwa. Watu wawili tu, Azam hayupo. Sio, unaelewa? Tufute hizi mechi mbili, tuwape ubingwa wao NBC, sisi tuangalie mechi zingine zinazofuatia, tuangalie mechi yetu ya finali tu.
Mwape ubingwa mapema tu.
Tuwape ubingwa kwa sababu haina haja ya kuumiza wachezaji.
Msijihangaike.
Mwisho wa siku Singida atatumizia wachezaji.
Mnahofia hilo wenye kuumiza watu.
Mimi nakwambia ukweli, watatumizia wachezaji wale muhimu, hata ile finali wachezaji wetu muhimu watakuwa wapo, mwisho wa siku tutaikosa hata finali.
Oh, kumbe.
Kwa mamlaka wasihangaike, sijui kwenda huku kwenda wapi, wawape ubingwa Yanga yao mapema tu.
Usihangaike sana.
Wasihangaike, sisi tusicheze na wao wasicheze. Hizi mechi mbili zilizobakia wawape ubingwa, kwa sababu washatengenezea ubingwa mapema, wawape ubingwa wao.
Au
Sisi tuangalie focus yetu. Wanaweza kutumizia wachezaji JKT nani Singida. Singida wanaweza kutumizia wachezaji kusudi tu.
Mbona mmejikatia tamaa mapema hivi?
Sasa utachukua ubingwa kwa mfumo gani?
Huo huo
Kwa mfumo wa 442 au 433? Mfumo wa Simba 433.
mfumo ubaya ubwela.
Huwezi kuchukua kwa mfumo wa 433 au 442 wa 352 au sijui, hauwezi kuchukua hata utumie viungo watano, mabeki watatu, forward wawili, huwezi kuchukua. Utachukua kwa mfumo gani? Kila eneo wamekaba, utachukua kwa mfumo gani?
Kwa hii si mna waganga na nyie?
Sisi hatutumii mpira wa uganga, sisi tunatumia mpira sayansi.
Bila sasa.
Tunacheza sayansi mpira.
Ndio hilo hilo. Tuweni sasa yenu.
Kwanza kwa hali ilivyo wenzetu, shehe wangu wawape ubingwa wao, sisi mechi zetu tusicheze. Mimi na hofu na wachezaji wangu kuumizwa na Singida.
Wachokea wewe.
Hey, wape ubingwa wao, sisi wachezaji wetu tufocus kwenye mechi ya finali.
Okay.
Tusitoke patupu, tuchukue hata kombe moja.
Na bora mng'ang'anie huko tu.
Hey, lakini tukisema tucheze mechi tutakuwa tunawasumbua wachezaji tu, hata hawapati muda wa kupumzika.
Mpaache.
Bora wapumzike tu.
Okay.
Mimi ningekuwa ndo mimi, yani ndo mimi nani, tungewapa kombe lao tu. Kwa nini tunahangaika?
Chukueni bwana.
Chukueni kombe lenu.
Mabingwa nyie.
Kama mechi ya Azam wamepeana, sasa unafikiri unahangaika ya nini?
Na kuwapongeza mtawapongeza.
Tufungue kule, tufungue huku. Tutakusaidia finali. Unaona?
Na kuwapongeza mtawapongeza.
Tutawapongeza wamechukua ubingwa.
Hongereni mara 5 mfululizo.
Sasa tutawapongeza. Sio vitu vya kawaida hii mara tano hata sisi tushawahi kuchukua, umeelewa? Hiyo sio vitu vya kawaida. Lakini tumechukua kwa namna gani? Kwa dhuluma. Tuwape kombe lao.
Mara 10 unaiona?
Shehe nikwambie, kama kwa mfumo huu watachukua.
Okay, atuendelee.
Kwa mfumo huu Watachukua.
Okay.
Kwa mfumo huu.
Mfumo gani?
Huu.
Wagusa chetu ndio
Wa kusema kwamba makosa ya kibinadamu kwa waamuzi. Kama mfumo wa mpira wa Tanzania unaendeshwa kwa waamuzi kila siku makosa ni yale yale ya kujirudia. Wanafungiwa, wakija kurudia, wakija kufunguliwa, makosa ni yale yale. Basi nakwambia klabu ya Yanga Africa na Modern Taarabu watachukua hata mara 10. Hata mara 15.
Mara 10 lazima ifike hiyo.
Kwa mfumo huu.
Wanakwambia ndio shabiki pekee unajitambua.
Kama tunacheza mfumo wa uhalali, basi hawezi kuchukua hata mara 3. Lakini sasa kwa mfumo huu tunaoona, naomba unielewe. Naomba unielewe.
Kwa mfumo huu tunauona, jicho lako unaonaje?
Jicho linaona mbali sana.
Limechungulia.
Fikra zangu ziko mbali sana.
Mara 10 ile.
Wataweza kuchukua hata mara 10.
Du.
Hata mara 13, 14. Kwa sababu mfumo mbovu, waamuzi makosa ni yale yale, maana yake sio kama labda anafanya kusudi. Yaani wamezamiria kwamba yeye walichokifanya ni sawa, yani kwamba wao kuna faida wanaipata.
Liwalo na liwe.
Kuna faida kubwa wanaipata na ndio maana makosa ni yale yale.
Kikubwa.
Kwa hiyo watachukua hata mara 10, 15 kwa sababu makosa yanayojirudia waamuzi ni yale yale tu. Alafu tunaita tuna waamuzi bora. Jambo lingine niombe mamlaka. Bodi ya ligi TFF, nimuombe pamoja na Waziri Makonda. Natakiwa wafikirie kwamba mpira ni mashabiki. Fainali ya CRDB imepelekwa Pemba.
Hiyo Pemba imekuwaje kuwaje? Unaona kama mashabiki wanaanza kubeza kuhusiana na Pemba. Mechi ya CRDB mnapeleka Pemba na ulishinga.
Lazima najua kuna vitu nikuambie kitu kimoja, haihitajiki elimu kubwa, Elimu ndogo tu. Umeelewa? Wewe jiulize kwa nini fainali ya CAF Champions League inachezwa home and away, yani nyumbani na ugenini? Kwa nini jiulize?
Kwa nini?
Inachezwa kwa sababu sisi Afrika uchumi wetu ni mdogo. Mashabiki walio wengi kipato chao ni cha chini. Umeelewa? Na ndio maana inachezwa nyumbani na ugenini. Maana yake mshabiki apate nafasi ya kuangalia klabu yake pendwa akiwa nyumbani. Kila mshabiki.
Ndio.
Hakuna klabu ambayo inaweza kusafirisha wachezaji 30,000. Mashabiki 30,000. Umeelewa? Ndio maana ikawekwa nyumbani na ugenini. Sasa kama wewe unajua mshabiki ndio kila kitu kwenye football, kwa nini unapeleka Pemba? Kwa sababu Pemba samaki wengi kuliko watu. Maana yake mpira wakaangalia samaki.
Wakaangalia samaki. Aga.
Tunawaomba mamlaka. Tumevumilia sana, ametufanya mambo mengi sana. Tunaomba tena kupitia waziri mwenye zamana ya michezo Mheshimiwa Paul Makonda, tusaidie kwa hili, turudishie fainali bara.
Kule mbali.
Kule gharama ni kubwa. Ikiwa Unguja tu shughuli kubwa, sisi wengine tunashindwa kwenda. Sasa tunaweza Pemba?
Mtaogelea.
Tutaweza Pemba?
Mtaogelea. Liwalo na liwe.
Eh?
Liwalo na liwe.
Fainali ya CAF Champions League inacheza nyumbani na ugenini, maanake mshabiki apate nafasi.
Mechi kubwa.
Sasa hii CRDB
ni mechi kubwa.
Tunajua kweli inacheza timu kubwa Simba Sports, timu ya icon ya mpira wa Tanzania. Lakini sasa angalieni na mashabiki sasa. Asilimia 99.9 mashabiki wa Simba wako bara.
Wengi sana.
Wengi sana wako huku. Sasa leo hii mshabiki atoke Mwanza, avuke hapa aje kuacha usafiri wake, au labda amepanda basi, atoke apande boti pale 70,000 kwenda Pemba. Kwenda na kurudi laki na ngapi? Kutoka Mwanza kuja huku unajua shilingi ngapi?
Pemba pale.
Haya,
Bora Unguja kuna ishia hapo tu.
Tutoke Dodoma tuje hapa, nauli ya kwenda na kurudi ya basi tu 80,000. Sema naelewa? Bado hujapanda boti. Tunawaomba mamlaka waturudishie hapa sisi fainali. Siku bado nyingi sana, leo tarehe 26, fainali ni tarehe 4 mwezi wa 7. Sasa kama wanaendesha mpira kwa kujinufaisha wao wenyewe, basi haina haja kuwaita mashabiki.
Wakaangalia wao wenyewe.
Waangalie wao wenyewe. Lakini mimi najua kwamba mshabiki ana nafasi kubwa sana kwenye football duniani, sio Tanzania.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa tunaomba waturudishie fainali.
Sawa sawa.
Na mtu yoyote yule, mtu yoyote kwenye hii fainali ataingiza mkono, mtu yoyote yule.
Yona leo.
Basi atoke kwake ameaga.
Sawa sawa.
Aache usia kabisa, kama ana nyumba, ana pikipiki, anamiliki gari, aache usia. Tumekosa, hatuwezi kukosa makombe yote. Nikwambie ukweli. Kama walishindwa kuingia fainali kwa mipango, kwa kupeana peana, wasifikirie kama anaweza kumsaidia Azamu, sisi tukakosa kombe, tutakufa na mtu.
Ndio nakwambia hii. Hatuangalii, unaambiwa ukimuoa nyani usimwangalie usoni. Ndio hii finali.
Kwa mnaua huku mnaangalia huku.
Yaani hatucheki na kima. Sielewa?
Ndio ubaya ubwela.
Hatucheki na kima.
Okay. La mwisho la kumalizia.
La mwisho la kumalizia, tunasema bwana, kesho tuna mechi na Singida. Mashabiki tujitokeze ndani ya Meja General Isamuhyo kwenda kuipa support timu yetu. Pia niwaambie tu wadau, kama unanikubali basi usiache kufollow Choice Sport. Usiache kuifollow. Nenda kwenye page yangu ya mzee wa kujichora pale Instagram. Kwa sababu hapa ndo kwenye mambo yote Choice Sport. Unajua mimi nikiwa hapa mimi ndo naenda sana mjini. Watu bwana wapi hiyo wapi hiyo, watu wanaona bwana mtaalamu kutoka Sinza hapo. Tuko maeneo yetu ya wapi huku ya kujidai. Kwa hiyo ndio hivyo, Choice Sport ni kituo bora cha michezo. Tu follow Choice Sport ili iendelee kukua kuwa kubwa kama vilivyokuwa vituo vingine vya habari. Ili hata nafikiri ukishakuwa na ofisi kubwa, sisi tunaweza kujimwambafai pale kwenye ofisi, tunajua ofisi yetu hii. Tutatoka sasa mambo ya kuzunguka mitaani tena, itakuwa sasa tunahamia tena ofisini tena.
Kwa sasa hivi ile inatutosha ile ile. Kwa sasa hivi inatutosha ile.
Nini?
Ile ilikuwa Sinza.
Iongezeke.
Unataka gorofa?
Yaani iongezeke iwe kubwa, itangazike kimataifa. Yaani ile sinaona ile kwa Sinza, ile ni ndogo, inataka iongezeke kubwa.
Okay.
Yaani kituo bora cha matangazo, yaani habari za michezo zote yani.
Kama CNN.
Leo hii tunataka tukisikia Afrika Mashariki na Kati nazungumza Choice Sport.
Okay.
Bongo Plus TV.
Okay.
Umeelewa? Simeelewa? Wewe ukifika Kenya, ukifika Uganda, wapi? Bongo Plus TV, Choice Sport inazungumzwa. Tupo live. Sasa wewe unafikiri ile ile kubwa zaidi ya ile. Hata hao wengine wakubwa waone hii vipi tena? Unawatetemesha wengine.
Sawa sawa.
Bwana asante sana bwana. Tukutane kesho ndani ya Meja General Isamuhyo.
Pelekeni kombe.
Asante sana.